Gani kwenye hazina yako? Kimsingi ni kitu ambacho huwa najaribu kujihoji mimi ya kwamba kuendelea kwangu na maisha haya ya imani nimeweka nini? Yaani kuna nini ambacho ni akiba ambacho kimezaliwa kwenye maisha ya imani ambayo mimi nimekuwa naishi. Na kwa sababu kwenye maisha ya aina yoyote watu wote wanatafuta kuweka akiba, na ikiwa watu wanatafuta kuweka akiba, mimi maisha yangu ya imani ninaweka akiba ya aina gani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuko hapa tukiwa tunajaribu tujue pia ni akiba ipi iliyo bora zaidi ya kuweka. Huko nje ziko akiba ambazo tulikuwa tunaweka, lakini ibada inatafuta kutuwekea akiba iliyo bora zaidi. Maisha ya imani yanatafuta kutuwekea akiba iliyo bora zaidi. Katika kitabu cha Luka anasema, jeni hazina yenu katika mifuko isiyochakaa. Mifuko mingine yote ambayo tunaweza tukawa tunaweka akiba kwenye mifuko inayochakaa, lakini imani inatufundisha kuweka akiba kwenye mifuko ambayo haichakai. Bwana Yesu apewe sifa. Kimsingi hakuna ambaye haweki akiba, kila mtu kuna akiba anaiweka. Unaweza kuwa unaweka akiba ya mema au unaweka akiba ya mabaya, zote ni akiba. Yaani ukifanya vibaya leo unaweka ni akiba kwa ajili ya maisha yako ya kesho. Yaani huwezi ukaishi vibaya leo ukategemea kwamba mwisho ama huko mbele maisha yatakuwa ni mazuri. Kwa vyovyote ukiishi vibaya leo unaweka ni akiba ya wakati fulani. Ukiishi vizuri leo unaweka ni akiba kwa ajili ya wakati fulani. Lakini maisha ya imani yanatafuta kutufundisha na kutukumbusha tuweke akiba ya mema, kwa sababu yatatufaa sisi wenyewe wakati fulani huko mbele. Ulimwengu si kwamba unatoa elimu ya watu kuweka akiba ya mabaya, lakini wanaweka na wanabidii ya kuweka akiba ya mabaya, na wakati mwingine hudhani kwamba ni kitu cha kujifurahisha wakati huo, lakini ni kweli ni kama anafurahi wakati huo, lakini anatengeneza kilio na machozi ya wakati fulani huko mbele. Tunakusanyika hapa tujue akiba inayotupasa kuiweka. Kwa mara ya kwanza nilipofundisha hili somo ilikuwa ni siku ya Jumatano baada ya ajali ya Namalahala. Moja ya kitu nilikuwa nanifanya nifundishe somo hili ilikuwa ni kwamba wetu kupona kwenye ajali ile, Mungu kuwasaidia kwa namna alivyowanusuru, kulikuwa kuna kitu gani ambacho Mungu alikuwa ameangalia, na kwamba ikiwa ni mimi na wewe kwenye mazingira kama hayo, nini kinaweza kutokea. Lakini katika maelezo yangu ya siku ile nikasema karibu kwa maisha yetu yote tunayoishi na kila tunachokifanya tunaweka akiba. Nakumbuka katika moja ya mifano ambayo nilitoa mfano wa mtumishi Noeli, kwamba mtumishi Noeli huwa anaomba staili yake.